Yangu kubwa ambayo nimekuwa nayo kwa kipindi kirefu nilikuwa na kuna shida spinal cord kwa nyuma, ambao kuna pete tatu ambazo zimekuwa ziko na shida, zikaenda mpaka nikawa kutembea ni shida. Nilipokwenda Aga Khan kufanya utafiti, zikapatikana zimekulana mbele na nyuma.
Hizo pete za shingo.
Sasa kwa matibabu makubwa ambayo ilikuwa kuniyafanyike ilikuwa ni kutolewa zio zitakuwa zile artificial Za plastic.
Za plastic.
Sasa nilipoenda tarehe baada ya kuwa na pite pite ya kutafuta fedha, sababu walikuwa walitaka milioni 3 kwa kila pete, walikuwa walitaka milioni 1 moja hapo Aga Khan. Lakini yule daktari yule specialist wa kutengeneza hayo matibabu akasema, madamu umekuja kwangu nitakufanyia kwa 1.8. Sasa nikaomba Mungu, Mungu akanisaidia. Tarehe 28, tarehe 27 mwezi wa 10 ndo nikaenda kafanywa matibabu. Nikaenda kafanywa upasuaji wa nyuma, wakatengeneza, nikakaa hapo kwa siku 5, then nikatoka. Sasa tangu nitoke kidogo hali yangu iko weak, kule kuumwa ni, lakini sasa kumeanza matatizo mengine kwa kiuno.
Weak. Mgongo.
Kuna hizi pete, hizi disc za kiuno nazo zimeanza kuwa na shida, kamba zinaenda na kukataa. Juzi tukaongea kwa simu, akaniandikia dawa, nikaenda kanunua, akaniambia on Friday ya wiki hii, ya wiki ya kuanzia kesho niwe nitaenda au ataenda kufanya uchunguzi. Kwa hivyo kuna uwezekano kwamba huenda nikawa na upasuaji mwingine.
Kuna uwezekano. Sasa hakutakuwa na uwezekano wa kupasuliwa tena, maana Yesu atakuponya. Sawa?
Amen.
Naamini.
Amen.
Umeokoka ndugu yangu?
Nimeokoka.
Umetokea wapi?
Nimetoka hapa sehemu za basi.
Basi. Kwa hivyo hata kutembea ni shida
Kutembea hasa hayo maumivu ambayo hasa yameanza kama yameanza kunishika tena.
tena. Ndio maana inabidi utembee na huu mkongojo. Sawa. Inua mkono mmoja juu, hata unaweza yote. Sawa. Sema Bwana Yesu, asante kwa rehema zako na msamaha wako.
Bwana Yesu, asante kwa rehema zako na msamaha wako.
Bwana utaniponya na nitauona mkono wako katika jina la Yesu.
Bwana utaniponya na nitauona mkono wako katika jina la Yesu.
Baba, ni asante kwa sababu ya uzima, uponyaji, kombozi, miujiza, ishara na maajabu. Wewe ni Mungu ambaye hakuna jambo usiloweza kufanya. Namwombea my brother kwa mbingu, ulimwenguni wako wa kiroho kuna store ya kila sehemu ya mwanadamu. Kama vile ulimwengu wa kimwili ipo store ya viumbe vya kutengenezwa, hivyo ndivyo naitisha store pete za mgongo kwa shingo kuanzia sasa, ili uweze kumwingiza maumivu yote kwa uti wa mgongo na kiuno, apuliziwe pumzi ya uhai, pumzi ya uhai, pumzi ya uhai. Mwache tuende polepole. Pumzi ya uhai, pumzi ya uhai, pumzi ya uhai. Naondoa hayo maumivu, naondoa hayo maumivu, natengeneza hizo pete za mgongo wazipone. Asante Yesu kwa maana umemponya. Asante Yesu kwa maana umembadilisha. Uchawi umeondoka, uzima umeingia, rehema zimeshuka, uponyaji kwa maisha yake. In Jesus name. Amen. Amka ndugu sasa, amka sasa, anza kutembea, uanze kusikiza vile uko kunasikia. Tafuta tu ule uponya, ule uchungu ulikuwa wako, tafuta tafuta. Utafute tu, maana uko usikimbie, uko kanyaga unasikia uchungu.
Nikanyaga huwa nasikia uchungu, alafu mguu huu kuondoa inakuwa ni shida.
Unakuwa ni shida. Sasa tembea.
Tembea vile uko unasikia na sahihi iko ama hakuna. Uniambie. Mfuate huko ndugu, wanifuata huko pale. Aya, geuka. Twende tu. Bado iko?
Bado iko.
Kwa mbali ama kidogo?
Kwa mbali.
Kwa mbali. Ni kama vile mwanzo ama sivyo?
Kidogo na tofauti.
Ni tofauti. Njoo, njoo tu. Aya, simama hapo hapo. Hapa umesema ni hapa? Au hapo ndani?
Hapa mwisho wa suruali.
Mwisho. Okay, hapa hivi. Asante Yesu. Out! Jesus! Mwamshe sasa. Twende. Iko?
Hello.
Iko.
Iko.
Inauma bado?
Kwa mbali, kwa mbali.
Kwa mbali. Inaenda ikipungua kwa hivyo. Twende tu. Twende tena. Tuingie hapa, tuingie hapa. Ingia kwa uponyaji wako. Twende. Bado iko?
Yapotea.
Yapotea, twende tu. Ndio, tuchelewa kazini bwana. Tuchelewesha kazini. Sio Jesus. Tupite kwa uponyaji wetu. Tuchelewa kazini. Sio kutuchelewesha kazini. Hey, tumpe Yesu makofi jamani. Hey, waambaze.
Nashukuru Mungu.
Nashukuru Mungu.
Amen.
Mbo mbo.
Amen.
Amefanya mabomu.
Amefanya makubwa.
Haya, tuende zetu kazini. Ah. Hey. Oh. Ni wewe wakimbia?
Eh?
Ni wewe unakimbia?
Ni mimi.
Chukua hiyo fimbo ukimbie ukisema haleluya. Haya, twende.
Haleluya.
Twende mbele. Haya. Hebu inua mikono yako juu. Sema Bwana, pokea utukufu. Pokea utukufu Bwana. Pokea utukufu Bwana kwa yale mambo umefanya. Sema pokea utukufu Bwana kwa miujiza unayofanya. In the name of Jesus. Mrudishie tu Mungu utukufu. Mwambie Bwana, pokea utukufu. Pokea sifa zote. Asante kwa uponyaji. Asante kwa ukombozi. Asante kwa miujiza. Pokea Bwana utukufu. Pokea sifa na heshima. In the name of Jesus. Father, we thank you.
Ninakushukuru Baba kwa ajili ya kuniponya. Ninakushukuru Baba, sina kitu cha kukupatia ila tu nikutoa shukurani zangu kwako. Asante Yesu kwa uponyaji. Pokea sifa na utukufu Baba. Uinuliwe, utukuzwe na ubarikiwe katika jina la Yesu. Amen.
Unaona zile pete za plastiki walikuingiza kwa shingo?
Amen.
Hizo pete nazirudisha ziwe mifupa.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Nazirudisha ziwe mifupa.
Amen.
Hazitakuwa plastic, nazigeuza kuwa mifupa. Nazigeuza kuwa mifupa. Nazigeuza kuwa mifupa. Nazigeuza kuwa mifupa. In the name of Jesus. Na Mungu apulizie uti wako wa mgongo.
Amen.
Upate nguvu mpya.
Amen.
Hauma tena.
Amen.
Litamasianta rabaganda.
Amen.
Shakuta limaza gadia. In the name above all name, healing is your portion forever and ever. Amen. Tumpe Yesu makofi. Nisaidie na maji ya kunywa. Kuna maji hapa. Kama kokote maji yako. Maji. Lete. Ashas, niletee maji. Sawa. Baba, nimebariki haya maji. Napokunywa uti wako wa mgongo hautawaiuma tena.
Amen.
Pete hizo zikarudi mfupa na mbingu zikakushangaza.
Amen. Amen.
Uchawi uliopandwa kwako nimeulaani.
Amen. Amen.
Na nimenena uzima na pumzi ya Mungu ipuliziwe katika haya maji.
Amen. Amen.
Jesus name.
Asante Yesu.
Hii umuujiza wa shetani utaenda sijui utautupa wapi, vile utaamua.
Amen.
Ni muujiza wa shetani. Ama utangojea wakati umezeeka uko kama na 120. Ndio sasa wewe ukiutembelea tu kimadoido. Semeni amina. Amen. Sawa. Sasa mvalishe viatu ndugu yangu. Glory to God. Bwana nipungue, wewe uongezeke.